Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni NAY wa Mitego. Bwana NAY wa Mitego bwana ametoa ngoma mpya, na ngoma ambayo ameitoa NAY wa Mitego bwana ni kwamba ni track kali, lakini kwenye swala la video ya ngoma hiyo ndiyo imeleta utata huko mitandaoni. Hii video bwana inaonekana kama vile imemoku kidogo DIAMOND Platnumz, yani ni kama video fulani hivi imemtupa, yani ni video fulani hivi kama ya kijembe au ni fumbo ambalo limetengenezwa kuelekezwa kwake DIAMOND Platnumz. Tunafahamu kwamba DIAMOND Platnumz bwana ana baba yake mlezi ambaye anafahamika kwa jina la MZEE ABDUL. Umeona? Sasa huyu MZEE ABDUL bwana kumekuwa na controversy ambazo zilikuwa zinaendelea kati yake yeye na DIAMOND Platnumz, na katika hizo controversy zenyewe ni kwamba DIAMOND alikuja na mama yake DIAMOND pia walikujaga wakamkataa MZEE ABDUL kwamba sio baba wa DIAMOND Platnumz, na pia vile vile wamekuwa wampi ile heshima yake pamoja na kumtunza na nini, hivyo vitu havikuwepo kabisa kwa MZEE ABDUL. Yani MZEE ABDUL alikuwa hapewi chochote na DIAMOND Platnumz. Sasa basi hii bwana ilikuwaga ni mzozo mkubwa sana huko mitandaoni kwamba kwa nini DIAMOND amsaidii baba yake, imekuwaje DIAMOND amekuwa akifanya vitu tu lakini anagawa magari, anasaidia watu, lakini baba yake kule ana hali mbaya. Watu wengi sana kiukweli wamekuwa wanajiuliza sana hilo swala. Sasa baada ya hayo yote kutokea ni kwamba ndo Mama Dangote akaja akasema kwamba MZEE ABDUL sio baba halali wa DIAMOND Platnumz. Bwana kwamba MZEE ABDUL bwana sio baba wa DIAMOND Platnumz, yani kwamba baba wa kumzaa, biological father. Umeona, ni baba wa kufikia. Yani Mama Dangote alienda kwa MZEE ABDUL kipindi tayari ana ujauzito wa DIAMOND na mwanaume mwingine. Kwa hiyo akamzaa DIAMOND kipindi yuko na MZEE ABDUL, lakini MZEE ABDUL alikataa kumlea DIAMOND kwa sababu sio mwanae. Umeona, iwapo kama angekubali kumlea DIAMOND japokuwa kuwa mtoto wake, basi sasa hivi DIAMOND angekuwa anamhudumia MZEE ABDUL kama baba yake. Umeona, hicho ndo kitu ambacho Mama Dangote alichokisema. Sawa. Sasa baada ya hayo yote kutokea, kuna watu wengine wengi sana wameona kwamba hata kama ni namna gani, lakini still kwamba huyu mzee alisimama hivyo hivyo katika hiyo familia kama baba. Kwa hiyo hakukuwa na haja sana ya kushikilia mambo haya ambayo wanayashikilia sasa hivi, kwamba ni vyema au ingekuwa ni busara kama wangemzingatia huyu mzee kama baba wa DIAMOND, kwa sababu hata hivyo katika ukuaji wa DIAMOND huyu mzee alikuwepo, hata kama haijalishi kwamba kumsomesha au aligoma kumsomesha, lakini still kwamba alikuwepo katika maisha yao. Kuna vitu vyake ambavyo DIAMOND alikuwa anatumia, anakula na nini na vitu vingine kama hivyo. Lakini hilo swala alikufanikiwa kutokana na maamuzi ambayo wenyewe aliamua, ndo hayo aliyoyafanya. Lakini misaada midogo midogo DIAMOND alikuwa anadai kwamba alikuwa anamsapoti hivyo hivyo huyu MZEE ABDUL. Sasa MZEE ABDUL amekuwa akilalamika kwa muda mrefu, lakini imekuwa ni kitu cha kawaida sasa. Lakini ndo hivyo mambo yalivyo. Mambo mengine wanajua wenyewe ya ndani kabisa. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba NAY wa Mitego ana wimbo wake. NAY wa Mitego bwana ana wimbo wake, na katika huu wimbo amempiga dongo DIAMOND. Baada ya kumshirikisha MZEE ABDUL kama video vixen au kama video king wa hiyo video ya NAY wa Mitego. Yaani MZEE ABDUL bwana ametumika kama muigizaji, amekuja kucheza mule ndani, kulikuwa kuna nafasi ya ubaba amepewa MZEE ABDUL. Kwa hiyo MZEE ABDUL ameonekana katika video ya NAY wa Mitego mpya kabisa ambayo imetoka siku hii ya leo, ambapo mule ndani sasa ujumbe jinsi unavyoonekana ni kwamba MZEE ABDUL alikuwa yupo yeye, mke wake pamoja na mtoto. Umeona? Alafu MZEE ABDUL akawa yeye yani anajitoa kwa ajili ya ile familia kiasi kwamba anafikia hatua kwamba yeye anakuwa hali ili mradi tu ile familia yake washibe, yani yule mtoto pamoja na mkewe washibe. Kwa hiyo MZEE ABDUL anajisacrifice, anaamua asile ili mradi tu familia ishibe. Umeona bwana? Alafu baada ya hapo yule mtoto, hii nasimulia jinsi video maudhui yalivyo. Umeona? Alafu baadaye yule mtoto anakuja anafanikiwa, lakini hapa NAY akakwepesha, akupita kwenye upande wa mziki kama DIAMOND ilivyokuwa, akasema kwamba huyu, akaonyesha kwamba yule mtoto amefanikiwa kwenye mambo ya soka, kwenye mambo ya mpira. Alafu alipofanikiwa yule mtoto bwana akawa anatoa shukurani wakati anahojiwa na waandishi wa habari huko katika mafanikio yake, akawa anatoa shukurani kwa mama yake. Baba yake wala hajamtaja, wakati baba yake ndiye ambaye amejisacrifice, yani amejitoa kweli kweli kiasi kwamba mpaka yeye alikuwa analala na njaa ili mradi tu familia ishibe. Sasa hii ndo video ya NAY wa Mitego jinsi alivyomportray MZEE ABDUL humu ndani, kitu ambacho kimeonekana kama vile NAY bwana alikuwa anampiga DIAMOND dongo moja kwa moja. Yani video bwana imeibua controversy kwamba alikuwa anampiga dongo DIAMOND moja kwa moja, kwamba DIAMOND amefanikiwa na baada tu ya kufanikiwa amemsahau baba yake ambaye ndo MZEE ABDUL mwenyewe yule pale tunayemuona. Hii ngoma inakwenda kwa jina la Mshua. Umeona? Hiyo ndo track ya NAY wa Mitego. Imeshatoka, inaitwa Mshua. Alitoa kwanza kama audio vision na kwenye upande wa video vision ndio hivyo amemtumia MZEE ABDUL, ambapo watu wengi sana wamekuwa wakidiscuss huko mitandaoni siku hii ya leo. Nadhani nimekuelezea na wewe pia nadhani utakuwa umeshaanza kuelewa kwamba nini hasa ambacho NAY amekifanya katika hiyo video. So kuna page tofauti tofauti zimeripoti na watu wametoa pia maoni yao kuhusiana na hili swala. Kwa mfano, kuna page hapa wameandika kwamba NAY wa Mitego kampiga dongo DIAMOND kumshirikisha MZEE ABDUL kwenye video yake. NAY star wa mziki wa Bongo Flava, NAY wa Mitego ama True Boy ametoa wimbo wake mpya ambao amemshirikisha Lina Africa na MZEE ABDUL humo ndani ametumika kama king wa hiyo video ambapo inaanza mwanzoni anaonekana baba mlezi wa msanii mwenzie DIAMOND Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la MZEE ABDUL humo ndani ya hiyo video. Unaona, anakaribishwa chakula na anakataa kile chakula, alafu kuna mtoto amekaa pembeni na yule mama yake na yule mama yake. Je, NAY wa Mitego alikuwa ana maana gani kwenye hicho kipande cha hiyo video? So hivyo ndivyo page zimeripoti huko mitandaoni, ambapo comment zimekuja hapa. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, sema hii ngoma ina funzo kubwa mno. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, huyu mzee huyu hapa ana pigo za Simba kabisa ise. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, da sio mbaya, ila wacha tu mzee wa watu apate shavu kwa sababu hapo atakuwa amelipwa. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, huyo dogo anazingatia kula sio kawaida. Kuna mtu hapa amekuja amecomment amesema kwamba bwana, huyo sasa baba yake DIAMOND, mbona mnakazania huyo si baba yake DIAMOND, mbona mnakazania sana? Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana nyie, ila huyu mzee amefanana kabisa na Asake wa Mbweni hivi, kwa kweli sio baba yake kweli huyo. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, hilo ni funzo kwa sisi wenye watoto, tulee watoto, sio wakifanikiwa wanatafuta huruma, hakuna hiyo. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, lakini sio baba yake. Kuna mtu mwingine ya, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ya, kitu cha general nimecheki hii video ya NAY wa Mitego in general, ni kitu ambacho naweza kukwambia mtazamaji wangu ni kwamba hii video bwana, of course ina funzo. Amemtumia MZEE ABDUL humu kama tu ili mradi hii video iende, yani trend izungumziwe na vitu vingine kama hivyo, lakini hii ngoma ya NAY wa Mitego ina funzo kwa sababu watu wengi sana wamekuwa na funzo lenyewe ambalo mimi nimelielewa ni kwamba watu wengi sana wamekuwa wazazi wengi sana wa kiume, yani baba wengi, mababa wengi sana wamekuwa wakijituma kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wao hawalali njaa. Umeona? Lakini yule mtoto akija kufanikiwa anamsahau kabisa baba. Umeona? Sifa zote anazidondosha kwa mama yake. So hivyo ndivyo, hilo ndo funzo ambalo nimeliona katika hii video kwamba watoto wa kiume tukihaswa nini tu tunakumbuka pia baba zetu. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.